Barabara zote sasa sisi tuende wapi? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Napenda kwamba nikwambie, ulimwengu wa siku za mwisho watu wanaacha kusoma shule. Wazazi mnapowacha watu wanakuwa vibaka, wanakuwa panya rodi, ni hatari, wanaweza wakauawa. Wanaweza wakafanya nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye atawaachia panya rodi barabara wakati na watu wote. Hakuna. Wakati barabara zimelimwa, na barabara hizi zimelimwa kwa fedha ya walipa kodi wanadamu wote, Watanzania wote. Leo hii watokee watu, watokee panya buku, si panya rodi, msijui. Watokee hao panya si buku si rodi, wenyewe wakae barabarani alafu wanakaba watu. Kitu kama hicho hakiwezekani kabisa. Ni ngumu sana. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ni kitu ambacho hakifanyiki jamani. Sasa ukisha kuokoka na kumwamini Yesu, jambo la kwanza, omba Mungu. Jambo la pili, uwafundishe watoto wako vizuri wasiwe vibaka. Hata kama watoto wako wanakuletea suruali, wanakuletea shati, wanakuletea kilo 2 za mchele, wanakuletea kilo 2 za dagaa, wanakuletea mafuta ya mawese toka kule Kigoma, wanakuletea mchele toka kule Mbeya, wanakuletea zawadi mbalimbali watoto wako. Kama ni panya rodi, uwaambie wache mchezo huu. Uwaambie nini? Uwaambie nini? Wache, ni hatari. Ni nini? Ni hatari, sio vizuri, ni kazi mbaya hiyo. Wanaweza wakapoteza maisha yao. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo ninyi mnasema kwamba mmeokoka, bado wokovu wenu mmeokoka. Sasa muwaokoe watoto wenu wasiwe panya rodi. Mshike mwenzako mkono, mwambie watoto wako wasiwe panya.
Watoto wako wasiwe panya.
Wasiwe panya nini?
Rodi.
Wasiwe panya rodi. Ukawa kila mzazi, kila baba katika mji huu, katika popote pale, angalie watoto wake wasiwe panya ro. Panya ro?
Rodi.
Rodi.